Kwa majina naitwa Jairus Kipchoge Birech. Nakimbianga mita 3,000 kuruka maji na viunzi. Winner ya Diamond League for 2 years, 2014, 2015. Nilizaliwa Kesses, Moi University, Eldoret. Nilienda primary Lutiet Primary School. Nikaenda secondary school Ndubeneti. Niko na familia na watoto wawili. Nimelelewa na familia ya wakulima. Shule haikuwa mbali na kwetu. Ilikuwa maisha si mbaya, maisha mazuri. Wazazi wangu hawakuwa wanakimbia, ni walikuwa wakulima. Kwa familia yangu wawili wanakimbia. Nilianza kukimbia nikiwa shule. Tangu class 7 nilikuwa nakimbia cross country 10,000. Nikaenda high school. Vile nilimaliza ndio nikasema sasa nianze mazoezi, nikimbie kama wakimbiaji wengine. Changamoto yenye nilipata, sikuwa najua naweza kimbia event gani. Ingawaje event yangu yenye nilikuwa napenda, nilikuja nikakimbia, haikushika, ndio nikaamua sasa. Nikajaribu kukimbia road race, then nilikuwa bado mimi ni mdogo. Baadaye nikakuja nikarudi, nikafanyia mazoezi uwanja. Ndio nikaingia team ya junior 2011. Ndio hapo nilianzia maisha, ndio nikakuja nikaenda nika represent Kenya, nikaleta silver. Kuanzia hapo sasa. Oh yeah, okay, race ya kwanza ilikuwa challenging juu sikuwa hiyo ilikuwa race ya kwanza ng'ambo na sikuwa nimewakilisha nchi yetu ya Kenya. Nilikuwa na furaha kushinda hiyo silver. Kulikuwa na tension kubwa but nilimanage kuwa number 2. Hiyo mwaka niligraduate, nikakuja nika make team ya All African Games. But nikaenda huko sikukimbia mzuri, nilikuwa namba 4. But haikuwa mbaya juu ilikuwa senior level but na bado niko junior. And then mwaka yenye ilikuwa inafuata 2012 nikaanza kurace Madamo Leagues, kurace na akina Ezekiel. Nikaweza hata kukimbia personal best yangu 8:02 wakati hiyo. Ilikuwa mzuri kurace na mtu kama Ezekiel, Brimin, Kipsiele wakati hiyo, na nilikuwa youngster, yeah. Ukipewa malipo ndio unakuja kuinvest, unajipanga maisha ya baadaye. Unajua hii mbio si ati unakimbia forever. Kuna inafika wakati huwezi kimbia, so lazima uinvest ndio ukule in future. Mbio inaweza kuwa na mshahara ukikimbia mzuri juu una work na kampuni kama Adidas ama Nike. Kuna watu wanapata up to 40 million juu ukipewa contract, hiyo contract inavunjwa mara mbili kwa mwaka. So unapatanga mwezi wa 7 ama Januari. So hiyo inaweza kuwa mshahara. Tuseme umeenda mbio, umewin like 10 million. So unajua mpaka utajipanga. Let's say uweke 8 million na invest 1 million unawekea familia, then 1M una save ya juu ya mazoezi na kila kitu. Mwaka 5 zijazo nataka nikuwe Olympic champion, world champion, kitu kama hiyo.